Alex, karibu.
Asante sana.
Sijui ni muite uagize.
Sidhani kama nitaweza kunywa kwa sababu hapa moyo wangu unadunda du, du, du kwa yaliyotokea. Brayden, utaratibu mzima wao unauelewa kwamba watalii wanapofika hapa ni lazima wao tayari wameandaliwa yale maeneo ya kufikia, kama ni apartment, kama ni hoteli, wao unaelewa. Lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ulichokifanya na hela tumekupa. Hivi unafikiri mimi nitaonekanaje?
Alex, sio mara ya kwanza mimi kufanya kazi na wewe, na sio mara ya kwanza kampuni yenu kunipa wageni. Wamekuwa wakinipa mara kwa mara na mimi na perform katika nafasi yangu vizuri, na watafutia sehemu nzuri ya kufikia, wanafikia, wanakaa na wanamaliza shughuli zao na wanaondoka salama. Yote hayo mimi nafanya na nimekuwa nikifanya mara kwa mara, lakini hili limetokea bila matarajio yangu. Sijatarajia hivi Alex.
Tatizo ni kwamba watalii wamefika, wamelala, wamejilipia kwa gharama zao wenyewe, na tayari walikuwa tayari wameshalipa, wamefanya pre-booking, tayari walishakuwa wametuma hela zao. Brayden, kama hiyo hela umekula utakuwa umevunja moyo wangu vipande vipande, kwa sababu nilikuamini sana kama rafiki yangu. Lakini sasa kama utakuwa umefanya hivyo utakuwa umeniumiza sana, kwa sababu nitaiambiaje ofisi? Watalii wamefika, hawana sehemu ya kufikia. Hivi wewe unaniweka katika hali gani Brayden?
Alex, sidhani kama huu ni wakati wa kulaumiana, kwa sababu sistahili kabisa hizi lawama. Ingekuwa ni kawaida yangu, ningekuwa nastahili hizi lawama, lakini sio kawaida yangu mimi kufanya hivyo. Wewe mwenyewe ni shahidi katika hili Alex, sio? Unanielewa? Mimi nakuomba kitu kimoja, nielewe kwamba sijatarajia na sijaamua wala sijataka iwe hivi. Tufanye kitu kimoja, mimi nitawapisha pale nyumbani kwangu, watakaa.
Wewe unachukulia vitu mzaa mzaa. Yaani watu wamelipa kwa kujua kwamba wanafika hotelini au kwenye apartment, alafu wewe unaniambia sasa hivi eti niende kwako. Hivi wamelipia kwako au wamelipia hotelini? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu?
Yote kwa yote, mimi ni mwanaume mwenzako, unatakiwa unitambue hilo, na kama ni mwanaume mwenzako unatakiwa unistiri, unibebee madhaifu. Wewe unafikiri katika hili nani ambaye anaweza akanisaidia au nani anaweza akarecover hili jambo likaonekana sio tatizo? Ni wewe hapo Alex. Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja, tufanye hivi, nistiri mimi, sawa? Kama nilivyokuambia, niwapishe nyumbani kwangu wakae mpaka watakapoondoka. Na kama unavyojua nyumbani kwangu hapana shida tena, panaweza pakawa ni pazuri hata kuliko huko ambapo wangekuwepo.
Sawa, nimekuelewa, lakini kitu ambacho nataka kukifanya, wale wageni nitawapeleka nyumbani kwako, lakini hakikisha unawalipa zile gharama zao ambazo wametumia sehemu ambao wamelala, ili usinitie majaribuni. Nimemaliza.
Alex, mimi kwa sasa hivi sina hela yoyote ambayo naweza nika replace hizo gharama walizotumia, zaidi ambazo za hizo ambazo nilitumia kwa ajili ya kufanya hivyo, na ndio hizo zimekuwa na changamoto. Mimi nikuombe kitu kimoja, kama nilivyokuambia, wewe ni mwanaume mwenzangu, hebu haya mambo tusiyafanye makubwa, sawa? Kama una uwezekano wewe replace hilo jambo, alafu mimi nitakuja nitajua namna ya kufanya baadaye. Tumalize hili swala, wageni wakishaondoka tutajua namna ya kufix, kwa sababu sio matarajio yangu. Please fanya kama mwanaume mwenzako. Wanaume huwa tunabebana, tunashirikiana, wanaume tunafichiana madhaifu. Nisamehe mimi kwa sababu nimekudisappoint.
Fine, tulifanye tu hivyo kwa sababu hakuna namna nyingine.
Sawa basi, agiza tatii basi tumalize.
Siwezi kuagiza Brayden. Wageni wako katika hali ambayo sielewi. Tufanye mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, alafu ndo tutapata baadaye hivi vinywaji.
Mnaona matokeo ya upumbavu uliofanyika? Naachia nyumba yangu wanakaa watu wengine kwa sababu ya upuuzi wenu.
Lakini mume wangu.
Ila nini Clara? Ila nini? Eh? Nisikilize nikwambie. Jukumu la mwanamke kwenye nyumba Ni kuhakikisha vitu vyote vya mume wake vinakuwa salama. Lakini wewe mbona ufanye hivyo? Eh? Yaani pesa inapotea ndani, tena kwenye chumba ambacho nakaa mimi na wewe. Unataka nikueleweje?
Mume wangu, tumeishi miaka mingi, hakuna ile iliyowahi kupotea. Hata mimi kwa nini nikuibia wewe? Wakati najua cha kwako ni cha kwangu mimi. Kwa mimi nitajibia mwenyewe kweli? Labda tumuulize mdada wa kazi, maana pia mara nyingi anapenda kuingia chumbani kwetu.
Wakati huo anaingia wewe unakuwa wapi? Eh? Mpaka anaingia anachukua hela, wewe ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya nini? Inawezekana hata hizo hela ni wewe umechukua.
Kwa hiyo mume wangu uniamini.
Shut up.
Bosi, mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana kabla ya kuja hapa kwako, na sijawahi kugusa mali yoyote au kitu chochote nje na majukumu yangu. Siwezi kufanya hivyo. Naheshimu sana kazi yangu.
Hebu nisikilizeni, sawa? Sijampointi mtu direct kwamba ni nani amechukua. Nachosema ni kwamba kaeni chini, mkae mtafakari, mjue pesa yangu iko wapi. Sitani? Sio, mnanielewa? Kaeni chini, jadilini, mjue pesa yangu iko wapi. Na ninaitaka kama ilivyokuwa. Ni dola ile. Msinitumbulie mimacho. Oho. Haya. Mtaniona.
Hivi wewe, kwani mimi nimekukosea nini sana mpaka ufanye hivyo? Mwanzo mimi nilijua labda ni visirani vya mimba ulionayo, lakini hii sasa imekuwa too much. Sasa unaposema mimi nimechukua hizo pesa, matarajio yako ni nini? Najua hutaki niwe hapa, ila usitumie mbinu za kuniharibia kesi hicho. Wewe kama umechukua pesa za mume wako, rudisha. Yaani mwanamke mzuri afu unakuwa mwizi.
Labda nikuulize, unavyodhani mume wangu kwenye akili yake atakuwa anafikiria kati ya mimi na wewe ni mwizi? Yaani tangu umekuja hapa kwenye hii nyumba umekuwa kivurugi kivurugi, hakuna kitu kinachokaa sawa. Yaani tunakulipa na bado unatuibia. Sasa utachagua uende jela au urudishe pesa zetu.
Mimi ni mwanamke, ila nikwambie ukweli tu, ningekuwa mimi mume wako ningekupiga mateke ya tumbo utoe uchafu, maana unatia hasira sana wewe.
Oh. Usije ukajaribu kuniongelesha hivyo hata siku moja. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani unaniletea kiburi kisa mume wangu ndo amekuleta hapa. Yaani na nitakukomesha, utaondoka tu hapa.
Acha tu nikwambie ukweli, maana naona huyo mume wako anakupaka poda tu. Mimi sipendi hizo dharau, nitakunyoosha. Ni mwanamke jizi tu ile.
Mume wangu,
Unaelekea wapi?
naenda kwa rafiki yangu amepata matatizo. Kwa hiyo kanipigia simu ndo naenda kumuona.
Wewe nilikwambiaje kuhusu kutoka nyumbani? Mbona nilikupa utaratibu mzuri tu. Na hata kama huko unapoelekea kuna maana, kwani usinipe taarifa?
Lakini mume wangu sasa ningekupaje taarifa wakati haupo hata nyumbani?
Nini maana ya hii simu? Maana ipo kwa ajili ya urembo tu au kwa ajili ya kujipiga picha zako?
Lakini pa tuone hata tupo barabarani hapa. Wewe unaona haya basi muda mwingine.
Siwezi kuwa na haya. Alafu mbona kama unanipangia wewe? Unanifundisha namna ya kukiwasha? Mimi nakiwasha popote pale.
Sijali mtu yote na hakuna mtu atakayeniambia chochote kuhusiana na wewe. Wewe ni mke wangu.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Sikia. Nataka kupajua leo huku kwa rafiki yako unapokwendaga. Twende wote.
Sasa Pato tunaendaje yote? Yaani ungeniacha niende mimi ili niwahi kurudi.
Sasa kwani mimi nimekuzuia? Ndio maana nikakwambia twende ili tuwahi kurudi. Afu mbona kama una wasiwasi? Hem, twende.
Sasa Pato tunaendaje yote? Ujue Pato unakuwa na mambo ya ajabu eh.
Twende.
Sasa hapo tunaendaje yote?
Aha. Unajua Kamila, leo ndo nimeujua ukweli. Wewe huwa unajifanyaga unakwenda kwa marafiki zako, kumbe unakwenda kwa mabwana zako. Mimi na IQ kubwa sana wewe. Alafu usione kama natania kwenye hili jambo. Niko serious zaidi ya unavyofikiria wewe. Hebu twende tuwahi kurudi.
Sasa Pato ni mawazo gani ya kuniwazia? Yaani unaniwazia ujinga tu. Ujue Pato muda mwingine wewe unajiheshimu.
Na kuwazia ujinga ujinga. Leo ndo utajua ni ujinga nazungumza au ninachozungumza kina point. Mguu wako mguu wangu. Sawa eh? Mpaka kwa hao watu wako unaokwendaga kila siku. Unajifanya wewe ni mjanja sana wa mjini. Wewe huwezi ukauzidi ujanja wangu wewe. Twende.
Kwa hivyo Pato hauniamini au ni nini?
Kwa kama nakuamini ndo nisikulinde.
Sasa Pato hapo unanilinda au unafanya ujinga tu?
Utajua mwenyewe bana kwamba huu ni ujinga au ni ujanja huu. Hebu twende.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani?
Shem, karibu.
Asante sana.
Ila shoga yangu, usingeniambia kama unakuja na shemeji. Hata niwapikie. Ona sasa mtaondoka hata mjala.
Usijali. Huko tulipotoka tayari tumeshakula.
Nimefurahi sana kukuona shemeji.
Nimefurahi pia. Maana hata na hivyo ni muda mrefu sana sijawahi kuona mwanamke mwenye mimba kama wewe.
Vipi shoga yangu za nyumbani? Za huko kwangu shoga yangu zote ziko hapa kwako kama unavyotuona. Aya bana, mi nimefurahi kukuona wewe na Shem. Ila siku nyingine ukiwa unakuja wewe unaniambia hata niwe nawapikia. Sio vizuri mnakuja alafu mnaondoka hata mjala.
Sasa sisi nadhani ni muda wetu wa kuondoka sasa. Tunashukuru sana kwa juisi yako.
Aya, karibu tena Shem.
Asante sana. Kamila, twende.
Aya, niwasindikize.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi pekee.
Vipi shoga yangu, mbona hivyo? Yaani Clara anakosa hata cha kukwambia. Sema usijali tutaongea. Alafu mbona kila siku una mama eh? Mimi ndio sababu na nimekuita hapa tuje tuongee kuhusu hilo jambo. Nashangaa umekuja na mume wako. Basi sawa, tutaongea. Haya. Haya, sasa umeridhika?
Yaani kutiana tu aibu.
Mimi ndo wakuona aibu au wewe ndo unatakiwa uone aibu? Unakuja kwenye majumba ya watu, watu wametulia na mimba zao, unakuja kuwasumbua sumbua tu. Na milango yenyewe ndo haya magumu, hayataki hata kufunguka wala kufunga. Ovyo, una akili wewe.
Yaani Pato unapenda shari wewe.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Ni kweli nilifanya kwa moyo, lakini zimeniletea matatizo makubwa sana. Zimehatarisha hadi ndoa yangu. Ni kama nilivyokuambia, sikumshirikisha mume wangu chochote kile. Kwa hiyo mimi naomba tu uzirudishe hizo pesa kinamna yoyote. Mimi sikujua kama zitaleta balaa namna hii. Hivi ninavyokuambia, mume wangu yuko matatizoni huko kazini kwake kwa sababu ya hizo pesa. Yaani mimi nakosa hadi amani kabisa kwenye hii nyumba. Naomba uzirudishe kinamna yoyote ili zifike.
Samahani bosi. Bosi, kiukweli mimi napata wakati mgumu sana. Siwezi kujua unafikiria nini, maana kwa jinsi mke wako anavyonichukia, siwezi kujua amekuaminisha kiasi gani kuhusu mimi kuchukua hizo hela. Ila kiukweli bosi, mimi siwezi kufanya hivyo na kuapia mbele za Mungu. Yaani nakosa amani, nashindwa kunywa hata maji. Kiukweli mimi naogopa sana kusingiziwa. Bosi, naomba labda ungeongea na mke wako vizuri, akwambie hizo pesa zilipo, au mkitafuta tu vizuri, labda huenda mkazipata. Nakosa amani. Na kuhusu hilo swala la kusema mimi nimechukua pesa, naomba kabisa uliondoe kwenye akili zako bosi, please, mimi sijafanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa na sifikiri ambavyo wewe unadhani. Endelea na majukumu yako, kuwa na amani.
Sawa bosi, nashukuru.
Najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani,